Audhu billahi samiin alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Naam, tupo tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa mada yetu na somo letu la hijama. Kufanya hijama ni sunna. Kufanya hijama ni jambo muhimu, ni jambo adhimu kwa maslahi ya afya zetu. Lakini pia licha ya kuwa maslahi ya afya zetu zinapatikana kupitia kwenye hijama, basi ikumbuke kwamba kufanya hijama ni ibada pia, kama ni ibada ambayo imeasisiwa na kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo lolote unalolifanya ambalo itakuwa keshatutangulia Mtume au keshatufundisha Mtume kulifanya hilo, basi unapolifanya wewe, elewa, kumbuka uko ndani ya ibada na unapata malipo, unapata thawabu kutoka kwa Mola wako. Naam, imepokewa katika hadithi mbalimbali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama pindi alipokuwa anaumwa, na alifanya hijama maeneo mbalimbali ya mwili wake kulingana na mahitaji yake aliyokuwa nayo kwa kipindi hicho. Kwa mfano, alifanya hijama kichwani, alifanya hijama juu ya mgongo wake na katika shingo yake, nyonga na miguuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika kama kuna tiba bora kabisa katika maisha yenu, basi hijama ni tiba bora sana. Imepokelewa na Muslim. Kuna hadithi nyingi sana zilizopokelewa zinazoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama na alipendelea kila mtu katika umma wake afanye tiba hii kama kinga na tiba. Alifanyiwa hijama katika nyakati tofauti. Alifanyiwa hijama akiwa ndani ya saumu, katika saumu, lakini pia alifanyiwa hijama akiwa katika ihram. Hii inathibitisha kuwa unaweza kufanya hijama hata kama ukiwa ndani ya saumu umefunga, basi unaweza kufanya hijama, hamna shida yoyote, hamna shaka yoyote, saumu yako bado itakuwa iko sahihi. Naam, kama umependa hii mada yetu, unaweza ukatusapoti kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kama itakuwa umependa huduma hii, tuko wazi, tunapatikana muda wote katika ofisi zetu, na unaweza kututafuta kwa namba zifuatazo: 0777717527 au 0713717527. Bwaluka Herbal Clinic inawajali, inawapenda na inawatakia afya njema.